Sakaraba yantararabosanda rikandarababasaya mande koria baba sakarabobo rekandarabasanda mama mandarabobobo sakarandaraba. Mshukuru Mungu, mwambie Bwana Yesu nakushukuru katika jina la Yesu. Rapo satarabaya rekandarababasayama yantararabosaka yakaramandelebosataraba rikandararabasandерerebo oriamandarabasaka yandorobosaka rababababa Zandarabababasaka yantararabosanda rekandarababasaya ikapariantarabo asandurobo korianda rekandarabababababa. Tunakushukuru e Bwana, tunakuadhimisha, tunakuadhimisha shujaa wa msalaba rabo sanda raba korianda yanderebo sapararababa. Katika jina la Yesu tunakuadhimisha Eligibo, tunakuadhimisha Yawe, tunakuadhimisha Yehova Nisi, tunakuadhimisha Elishadai rapa koradabasanda yanda katarabosaka rekaranda rabobobo ikararabasaya rekanda rabosaka baba baba yantararabasaya. Mshukuru Bwana kila mmoja, mwambie Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uhai, ninakushukuru kwa uzima, ninakushukuru kwa pumzi, nakushukuru kwa wema wako, nakushukuru pia kwa mema ambayo Bwana umeendelea kunitendea katika jina la Yesu. Ratamasanda rekanda rababa asapararaba yantararababa zakarababa sanda rekanda rabosaka yanda rabobobo ikaranda rababasaya yantararabosaka rekanda rabababa manda rabobobobo isantararababa rintarabosaka yantarabasanda rekanda rabosaya repakoradabasaka yantarabosanda rama rikanda rabababa yakantoria masanda rekarabasaka yandarababasaka na mama. Baba tunakuadhimisha, Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua, lihimidiwe jina lako Mungu wa ajabu. Rapasataradaba yande kaparama sanda rianta baba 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 yantararaba baba baba reka kaparando sata rikatarababasaya. Tunakutukuza wewe usiyeshindwa, tunakutukuza wewe usiyelala, unayejishughulisha sana na mambo yetu kupita wote. Tunakutukuza tena majira haya, tunasema asante, asante tena e Bwana. Asante Mungu wa ajabu zote, asante kwa kuwa neno lako linatuambia kwamba we Bwana unajishughulisha sana na mambo yetu. Asante kwa jinsi ambavyo unajishughulisha na uchumi wetu. Asante kwa jinsi ambavyo unajishughulisha na biashara zetu. Asante kwa jinsi ambavyo unajishughulisha na kanisa lako. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana unajishughulisha na afya zetu. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana unajishughulisha. Randa kasata radaba yantarada masanda rekaparababababa azobranta rabasanda yando koria baba saka yekanda radababababa. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana unajishughulisha na familia zetu. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana unajishughulisha rapakapa rakakato raposata na hatima zetu. Bwana tunakushukuru, sio tu unajishughulisha, umesema ya kwamba Bwana tusikuache pia utulie, hata umetufanya kuwa imara na umetufanya kuwa sifa duniani. Yesu, haujatulia, haujatulia tangu mwaka ulipoanza. Tumeona Bwana ukifanya kazi zako, tumeona matendo yako, tumeona ishara, tumeona, tumesikia neno lako, na kwa habari ya mapenzi yako, kwa habari ya taifa hili la Tanzania, Bwana tunakushukuru pia katika jina la Yesu. Mwambie pia Mungu asante kwa mema ambayo ameendelea kutuwazia tangu mwaka ulipoanza. Bwana tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umeendelea kutuwazia mema. Asante kwa mema yote ambayo Bwana umeendelea kutuwazia, na sio tu umetuwazia, na umeendelea kutimiliza na kutenda mema kwenye maisha.
Maisha yetu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kufanyika ngao yetu. Asante kwa kufanyika ngome yetu. Asante kwa kufanyika ulinzi wetu. Unasema ya kwamba wewe ni mlinzi wetu, wewe ni mlinzi wetu. Baba, asante kwa kufanyika mfariji wetu. Asante kwa kufanyika mchungaji wetu. Wewe ni mchungaji unayetuongoza katika malisho ya majani mabichi, kando ya maji ya utulivu, na kwa sababu yako hatutapungukiwa wala hatuoni kupungukiwa. Asante kwa kuwa baba yetu. Wewe ni baba yetu, ni zaidi ya wale baba zetu wa kimwili ambao tungewaomba mkate wasingetupa jiwe. Wewe ni zaidi yao, wewe ni zaidi ya wanadamu wote, wewe ni zaidi ya rafiki zetu wote, wewe ni zaidi ya msaada wote ambao tunaweza kuupata kutoka kwa wanadamu. Wewe ni msaada uonekanao tele majira yote. Ranta kapara baba baba hasande kaparianta raba yanda karabo sanda nama Zapararabasanda rekanda baba baba baba. Wewe ni msaada usioisha, wewe ni msaada usiopungua, wewe ni msaada usiokoma, wewe ni msaada uonekanao tele kwenye kila majira. Daudi akasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Akasema msaada wangu katika Bwana. Nasi tunatambua ya kwamba Bwana, msaada wetu kwenye majira haya upo kwako, unatoka kwako, na tunaupokea kutoka kwako katika jina la Yesu. Msaada wa kushinda, msaada wa kuinuka, msaada wa kupenya, msaada wa kufanikiwa, msaada wa kuinuka tunaupata kwako kwa jina la Yesu. Baba, asante. Heri wa kutumainia wewe, watakuwa kama mlima Sayuni ambao wakaa milele, hautatikisika kamwe. Baba, tunaamini ya kwamba kwa kukutumainia wewe, kwa kukutegemea wewe, hatutatikiswa na wanadamu, hatutatikiswa na kila hali ambayo adui atainua kinyume nasi katika jina la Yesu. Hatutatikiswa, hatutatikiswa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hatutatikiswa na magonjwa, hatutatikiswa na matukio ya uovu ambayo adui ameyapanga kinyume nasi. Hatutatikiswa kwa jina la Yesu. Tunaamini ya kwamba wewe ndio ngao yetu uliyetangulia mbele yetu ili kuizima mishale yote ya yule muovu kwa jina la Yesu. Hakuna mishale ya muovu itatupata sisi, wala watoto wetu, wala ndugu zetu, wala jamaa zetu, katika jina la Yesu Kristo. Rakaparabasandarama rikandarababababasaka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nataka tukaombe kwa ajili ya mwezi huu wa nane. Tukaombe kwa ajili ya mwezi huu wa nane. Kuna mambo Mungu anapaswa kuyatenda ndani ya mwezi huu wa nane, na leo ni tarehe 1, tumeingia malango ya mwezi wa nane, na nataka tuingie malango haya kwa kutabiri. Tabiria maisha yako, tabiria kanisa, tabiria Tanzania. Tunaingia kwa kutabiri, tunatuma matamko. Biblia inasema kitabu kile cha Ayubu 38 ule mstari wa 12 na wa 13. Ayubu 38 mstari wa 12 na wa 13 anasema, je, umeamuru siku ya, anasema umeamuru asubuhi yako tangu siku zako zilipoanza. Alafu anasema, je, umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Alafu mstari wa 13 anasema yapate kuishika miisho ya nchi. Maana tunataka tutume matamko kwa njia ya unabii. Nataka nikwambie, kila uliye na Yesu una hiyo roho ya unabii ndani yako. Lolote ambalo utatamka linakuwa na linatokea katika jina la Yesu. Na maeneo kama manne nataka tuelekeze unabii wetu. Eneo la kwanza ni eneo la afya yako. Eneo la kwanza ni eneo la afya yako. Biblia inasema waraka wa 3 wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Kwa hiyo tamka neno la Mungu, tuma unabii uelekee kwenye eneo lako la afya, kwamba ikawe afya katika jina la Yesu. Kwa hiyo eneo la kwanza ni eneo la afya. Mahali pengine amesema ulituma neno lake na neno lake huwa linatuponya na kututoa kwenye maangamizi yote. Kwa hiyo neno hili unalolituma linakwenda kufanya kazi ya kukuponya na kukutoa kwenye maangamizi yote ya magonjwa ambayo adui angeyatuma mbele yako. Lakini eneo la pili ambalo nataka tukalisemeshe ni eneo la uchumi. Ukasemeshe eneo lako la uchumi, semesha eneo lako la uchumi. Na hapo unaweza ukatuma matamko, ukatamka unavyotaka iwe. Semesha eneo lako la uchumi. Yapo maandiko mengi ambayo tunaweza tukayatumia, lakini andiko mojawapo ambalo mimi nataka tukalitumie ni Zaburi 67 mstari wa 7. Zaburi 67 mstari wa 7. Anasema Bwana atatubariki sisi na miisho ya dunia itamcha yeye. Tafsiri yake ni kwamba mwambie Mungu, mwezi huu nibariki, na baraka hii ikasababishe wengi wakavutwe kwako ili waweze kukuabudu na kukukaribia katika jina la Yesu. Kwa hiyo muombe Mungu ya kwamba baraka hii Bwana anayokwenda kuiachilia juu yako, hiyo baraka, kwa hiyo baraka Mungu aachilie baraka za kiuchumi. Lakini pia kitabu kile cha Hagai ile sura ya 2 kuanzia ule mstari wa 6 anaongea pia kwa habari ya uchumi. Hagai sura ile ya 2, nisome hapo kuanzia ule mstari wa 6. Hagai sura ya 2 kuanzia ule mstari wa 6 anasema hivi, anasema kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, anasema mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu. Maanake Mungu atazitikisa. Kwa nini azitikise? Mstari wa 7 anasema nami nitatikisa mataifa yote. Maanake mataifa anayoongelea hapa ni watu. Kwa hiyo Mungu atatikisa na watu pia. Anasema na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Maanake vitu hivi vinavyotamaniwa ni fedha, utajiri, mali na vitu vingine. Anasema vitakuja. Alafu anasema naye ataijaza nyumba hii kwa utukufu, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo eneo lingine la kutabiria ni hilo eneo la uchumi wako. Lakini eneo lingine ambalo nataka utume utabiri ni eneo lako la kiroho. Kataa kupoa, kataa kupozwa, kataa kuzimishwa kwenye kipindi hiki chote. Tabiria, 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 tamka, tuma neno la Mungu, sema unavyotaka iwe kwa habari ya ukiroho. Na nikisema ukiroho naongelea kuomba, kufunga, kusoma neno, kukaa uweponi mwa Mungu. Mwambie Bwana hakutakuwa na kitu cha kuniondoa kwenye ratiba hizi za kiroho katika jina la Yesu. Kama ni nguvu za giza, ni uzito, ni uvivu, ninaufukuza mbali na mwezi wangu wa 8 katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini eneo lingine ambalo nataka utabirie ni eneo ni ambalo nataka utume unabii ni ulitabirie taifa la Tanzania. Kwa dakika chache ulitabirie taifa la Tanzania. Tabiri, zungumza, tamka. Anasema kwenye kile kitabu cha Yeremia 29, 22 ule mstari wa 29, Yeremia 22 mstari wa 29, anasema e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Maana yake nchi ina masikio, unapoisemesha inasikia. Mungu alipotaka kuumba vitu, Biblia inasema aliisemesha nchi izae. Mwanzo 1 mstari wa 11 na 12 anasema Mungu akaisemesha nchi na nchi ikatoa kila ambacho Mungu aliisemesha. Maana nchi inasikia na inaweza kufanya kile ambacho unakiambia. Anasema Mungu akasema nchi na itoe majani na itoe mbegu na mti uzao matunda kwa jinsi yake na mbegu zake. Anasema na ikawa hivyo. Kwa hiyo kile unachosema juu ya nchi ndivyo inavyokuwa. Kwa kusema hivi maana yake litabirie, tuma unabii kwa habari ya taifa la Tanzania. Sema vile unavyotaka iwe ndani ya mwezi huu wa 8, kuanzia kwenye ngazi za uongozi, kwenye uchumi wa taifa, lakini pia na kwenye uamsho. Zungumza kitu kwa habari ya uamsho ambao tunataka utokee kwenye taifa hili katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na eneo la mwisho ni eneo la kanisa, na tutatamka kwa habari ya kanisa kuanzia ABC mpaka mwili wa Kristo Tanzania. Kwa dakika hizi chache tutazungumza na kutuma unabii huu kwa habari ya kanisa na kanisa kuanzia sisi ABC, tumwambie Bwana kwa habari ya maongezeko na kwenda mpaka mwili wa Kristo Tanzania. Kwa hapo kwenye kanisa nina maandiko kama mawili. Andiko la kwanza ni kitabu kile cha Cha Matendo sura ya pili ule mstari wa 47. Matendo ya Mitume sura ile ya pili ule mstari wa 47. Matendo ya Mitume ile sura ya pili mstari wa 47 anasema wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Manake Mungu, tumwambie Mungu alete maongezeko. Lakini pia Isaya sura ya pili ule mstari wa pili anasema mlima huu wa nyumba ya Bwana utainuliwa juu ya mlima na vilima. Alafu anasema na mataifa wataukimbilia, watakuja wakiukimbilia. Anasema watakuja makundi makundi. Kwa hiyo tumwambie Mungu waje makundi makundi. Zekaria pia sura ya 8 mstari wa 23. Zekaria sura ya 8 mstari wa 23 anasema katika wakati huo mtu mmoja atafuatwa na watu 10. Watamfuata ili wamshike, wamwambie twende, tutakwenda pamoja nawe, maana tumesikia kwako yupo Mungu. Kwa hiyo tumwambie Mungu ya kwamba katika mwezi huu wa 8 watu watufuate kwa sababu yake. Yaani Mungu afanye watu watufuate kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upo tayari kutabiria mwezi huu wa 8 sasa? Na kuuliza tena, uko tayari kutabiria mwezi wa 8? Kwa hiyo ni summarize kwa haraka. Ya kwanza nimesema unatuma unabii wako kwa habari ya afya yako. Kataa, zima mishale yote ya muovu, iharibu, ipangue kwa jina la Yesu. Lakini cha pili, tamka kwa habari ya uchumi wako. Cha tatu, tamka kwa habari ya ukiroho wako. Chochote ambacho kinataka kukutenga na Bwana, iwe ni dhambi, tabia zote za mwilini, tamaa za mwili, kataa kwa jina la Yesu. Lakini kingine ni kwamba unatamka pia kwa habari ya taifa la Tanzania, na mwisho kabisa unatamka kwa habari ya kanisa kuanzia ABC mpaka mwili wa Kristo Tanzania. Alafu baada ya hapo sasa tutamalizia na maombi ya mwisho. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya mwezi wa 7. Asante Bwana Yesu kwa yote uliyoyatenda ndani ya mwezi wa 7. Na leo Bwana nimekuja, ninaomba tena kwa ajili ya mwezi wangu wa 8 katika jina la Yesu. Natabiri ndani ya mwezi huu wa 8, naisemesha afya yangu, nakataa kutetereka kwenye eneo la afya. Kila magonjwa yaliyoandaliwa na kuzimu ili yaikamate afya yangu ndani ya mwezi huu wa 8, na yafutilia mbali katika jina la Yesu. Napangua roho za magonjwa na madhaifu yoyote ambayo adui ameyatuma ndani ya mwezi wa 8, na yafutilia mbali kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa imani, nafutilia mbali katika jina la Yesu. Sema kuanzia sasa ninapangua magonjwa yote yaliyoandaliwa na kuzimu ili kunipiga mimi pamoja na familia yangu, na yapangua kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa ninaizima mishale yote ya adui kwenye eneo la afya, ninaizima kwa jina la Yesu. Nalituma neno la Bwana tarehe 1 mwezi wa 8, nalituma neno la Bwana tarehe 2 mwezi wa 8, nalituma neno la Bwana tarehe 3 mwezi wa 8, nalituma neno la Bwana tarehe 4 mwezi wa 8, nalituma neno la Bwana tarehe 5 mwezi wa 8, tarehe 6 mwezi wa 8, tarehe 7 mwezi wa 8, tarehe 8 mwezi wa 8, nalituma neno la Bwana katika jina la Yesu. Tarehe 9 mwezi wa 8, tarehe 10 mwezi wa 8, tarehe 11 mwezi wa 8, tarehe 12 mwezi wa 8, tarehe 13 mwezi wa 8, nalituma neno la Bwana katika jina la Yesu. Tarehe 14 mwezi wa 8, tarehe 15 mwezi wa 8, tarehe 16 mwezi wa 8, tarehe 17 mwezi wa 8, nalituma neno la Bwana kwa jina la Yesu. Tarehe 18 mwezi wa 8, tarehe 19 mwezi wa 8, nalituma neno la Bwana katika jina la Yesu. Nalituma tarehe 20, nalituma tarehe 21, nalituma tarehe 22, nalituma tarehe 23, nalituma tarehe 24, nalituma tarehe 25, nalituma tarehe 26 katika jina la Yesu. Nalituma tarehe 27, nalituma tarehe 28, nalituma tarehe 29, nalituma tarehe 30 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tarehe zote za mwezi wa 8 nitadumu katika afya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tarehe zote za mwezi wa 8 nakataa kuugua, nakataa kuugua. Kila ugonjwa uliojiandaa kunishika na upangua kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa uliojiandaa kunizuia na upangua. Magonjwa yote, madhaifu yote, mishale yote ya adui Kwenye eneo la afya yangu na afya ya watu wa familia yangu, naichomoa hiyo mishale yote, naizima kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa kila magonjwa ya mlipuko ambayo kuzimu imeandaa dhidi ya taifa la Tanzania, kwa jina la Yesu tunayazima ndani ya mwezi wa 8. Hayatafanikiwa, hayatafanikiwa kwa jina la Yesu. Natangaza afya yangu imelindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nitakuwa na afya njema siku zote za mwezi wa 8 katika jina la Yesu. Hata nikila vitu vya kufisha havitanidhuru kwa jina la Yesu. Hata nikila vitu vya kufisha havitanidhuru katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, nitakuwa na afya yangu mwisho wa mwezi kama nilivyonayo leo katika jina la Yesu. Magonjwa yametengwa mbali na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, tauni haitakaribia hema yangu kwa jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu, kila tauni haitakaribia hema yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia sasa kila mshale na uwele urukao mchana hautanikaribia katika jina la Yesu. Natangaza kuanzia leo uchumi wangu utastawi ndani ya mwezi wa 8. Natangaza kuanzia leo nitastawi kiuchumi kwa jina la Yesu. Fedha haitapungua kwenye mifuko yangu kwa jina la Yesu. Sitapungukiwa na kitu chochote kilichochema ndani ya mwezi wa 8. E Bwana, kila mwenye fedha yangu popote alipo ananijilia. E Bwana, mahali popote ilipo fedha yangu inanijilia kwenye mwezi wa 8. Nakataa kuishia kwenye madeni, nakataa kuanguka kwenye madeni kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, e Bwana, sawa sawa na neno lako kwenye Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa 12 na wa 13. E Bwana, ndani ya mwezi wa 8 nifungulie hazina yako ambayo ni mbingu kwa jina la Yesu. Nifungulie hazina yako ambayo ni mbingu na unipe ustawi kwa jina la Yesu, na ubarikie kazi zote za mikono yangu kwa jina la Yesu. E Bwana, nitakopesha mataifa mengi, wala mimi sitakopa ndani ya mwezi wa 8 katika jina la Yesu. Na mstari wa 13 neno la Bwana linasema ya kwamba nitakuwa juu tu kwa jina la Yesu. Nitakuwa kichwa ndani ya mwezi wa 8, nitakuwa juu tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tanzania utanihudumia kwa fedha zako. Tanzania utanihudumia kwa mali zako ndani ya mwezi wa 8. Tanzania utanihudumia kwa vitu vyako vya thamani ndani ya mwezi wa 8 katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sawa sawa na neno la Bwana. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4, mstari wa 3 na wa 4. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Neno la Bwana linasema, nimekirimiwa hazina kubwa na za thamani. Natangaza kwa jina la Yesu, kwa neno la Bwana, nimekirimiwa hazina kubwa na za thamani. Ule mstari wa 4, ndani ya mwezi wa 8 nimekirimiwa hazina kubwa mno na za thamani katika jina la Yesu. Ndani ya mwezi wa 8 ninatembea kwenye hazina kubwa na za thamani kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu, kwa neno la Bwana. Isaya 60 mstari wa 11, natangaza malango yangu ndani ya mwezi wa 8 yatakuwa wazi ili watu wapate kuniletea utajiri kwa jina la Yesu. Malango yangu yatakuwa wazi mchana, yatakuwa wazi usiku. Napokea utajiri kutoka kwa watu mchana na usiku. Fedha zitaingia mchana na usiku, hazina na mali zitanijia mchana na usiku kwa jina la Yesu. Natangaza kwa neno la Bwana, Isaya 45 ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, natangaza kwa neno la Bwana ya kwamba Bwana amekwenda mbele yangu ili kunifungulia malango na kulegeza viuno vya wafalme kwa jina la Yesu. Bwana amekwenda mbele yangu ili kufungua malango ya shaba na kukatakata mapingu ya chuma. Na mwezi wa 8 Bwana ananipa hazina za gizani na mali zilizowekwa mahali pasiri. Sema napokea hazina za gizani na mali zilizowekwa mahali pasiri kwa jina la Yesu. Sema kwa mujibu wa Luka sura ya 8 ule mstari wa 3, natangaza wanawake wengi wenye mali na wenye vyeo watayahudumia maisha yangu. Wanaume wengi wenye mali na wenye vyeo watayahudumia maisha yangu kiuchumi kwa jina la Yesu. Ndani ya mwezi wa 8 kila fedha iliyokuwa imekamatwa kwenye mdomo wa samaki inaachiliwa, inaachiliwa kwa jina la Yesu. Kwa mujibu wa Ayubu 20 ule mstari wa 15, natangaza kila aliyemeza mali yangu ndani ya mwezi wa 8 atapike, atapike kwa jina la Yesu. Kila aliyemeza mali yangu ndani ya mwezi wa 8 atapike kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa mujibu wa Ayubu 20:15, kila mali kwenye tumbo la adui inachomolewa na ninarejeshewa, inachomolewa na ninarejeshewa kwa jina la Yesu. Sema natangaza kwa mujibu wa neno la Bwana, Ayubu 42 ule mstari wa 10. Sema tena, natangaza kwa mujibu wa neno la Bwana, Ayubu 42 ule mstari wa 10, ya kwamba Bwana anageuza uteka wangu kwenye eneo la uchumi. Bwana anageuza, sitakuwa dhaifu kwenye eneo la uchumi, sitakuwa duni kwenye eneo la uchumi, na uteka wangu kwenye eneo la uchumi unageuza. Mwezi wa 8 ni mwezi wangu wa kupata maradufu kwa jina la Yesu. Mwezi wa 8 ni mwezi wangu wa kupata maradufu kwa jina la Yesu. Mwezi wa 8 ni mwezi wangu wa kupata maradufu katika jina la Yesu. Sema kwa mujibu wa neno la Bwana, kwa mujibu wa neno la Bwana, Mwanzo 26 ule mstari wa 12 na wa 13. Mwanzo 26 ule mstari wa 12 na wa 13, natangaza ya kwamba katika mwezi wa 8 kila mbegu yangu moja itazaa 100, kila hatua yangu moja itazaa 100, kila biashara yangu moja itazaa 100 kwa jina la Yesu. Ndani ya mwezi wa 8 nikifanya jambo moja litaniletea mavuno mara 100 kwa jina la Yesu. Sema ndani ya mwezi wa 8 ninazidi kustawi na kuongezeka ukuu kwa jina la Yesu. Ndani ya mwezi wa 8 ninazidi kustawi na kuongezeka ukuu kwa jina la Yesu. Rakakapa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa neno la Bwana, ndani ya mwezi wa 8 ninazidi kustawi kwa jina la Yesu. Sema natangaza kwa mujibu wa Mwanzo sura ya 39 ule mstari wa 2 na wa 3 na wa 4, natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba mwezi wa 8 Bwana yuko pamoja nami na kila nilitendalo linazidi kustawi. Natangaza ndani ya mwezi wa 8 Bwana yuko pamoja na kazi za mikono yangu. Bwana yuko
pamoja na hatua zangu. Bwana yuko pamoja na huduma yangu. Ninazidi kustawi, ninazidi kustawi, ninazidi kustawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa neno la Bwana, Zaburi ya 45 ule mstari wa 12. Sema kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa Zaburi ya 45 ule mstari wa 12 ya kwamba napeleka kipawa changu kwa maombi haya, na wafalme na wakuu watajipendekeza kwangu ndani ya mwezi wa 8, na matajiri watajipendekeza kwangu ndani ya mwezi wa 8, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema natangaza kwa Zaburi 104 mstari wa 27 na wa 28. Zaburi 104 27 na 28. Natangaza ya kwamba Bwana ananikunjulia mkono wake, nami nashiba mema ndani ya mwezi wa 8. E Bwana, nikunjulie mkono wako nami nishibe mema. E Bwana, nikunjulie mkono wako nami nishibe mema kwa jina la Yesu. Nakataa kugeuka ombaomba ndani ya mwezi wa 8. Sitaombaomba chakula, sitapungukiwa chakula, sitapungukiwa fedha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtaji hautakufa, biashara itakufa kwa jina la Yesu. Ndani ya mwezi wa 8 nitasaidia wengi. Sema natangaza kwa mujibu wa Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3, ndani ya mwezi wa 8 Bwana amenibarikia na amelikuza jina langu, nami nitaongezeka, na amenifanya kuwa baraka katika jina la Yesu. Natangaza sitapungukiwa, maana Bwana ni mchungaji wangu. Natangaza ndani ya mwezi wa 8 kikombe changu kinafurika mafuta, kinafurika mafuta kwa jina la Yesu. Hebu jitabirie, jitabirie, jitabirie. Ratarabababa asanda na mama rakanda baba saka yekada baba baba. Ndani ya mwezi wa 8 naona watu wakisafiri hakutoka mbali. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 10 mstari wa 24 na wa 25, neno linasema watu wote waliutafuta uso wa Suleimani wapate kuisikia hekima ya Mungu aliyekuwa nayo. Watu wananitafuta ndani ya mwezi wa 8 na hawaji mikono mitupu, wanakuja na zawadi, wanakuja na zawadi. Rakanda mamaka asaparadabaka yantadadabaka ekaparanamaka asaya ekaparada esanananaka yandaranakaparia rekadababasaya. I am unstoppable. Sizuiliki mwezi wa 8, uchumi wangu haukamatiki. I am growing bigger and bigger and bigger. Nakuwa mwezi wa 8 ni mwezi wangu wa kushika fedha ambaye sijawahi kushika. Mwezi wa 8 ni mwezi wangu ambao Washami wanaachilia malango yangu na ninachukua haya haya kandaraba rekandamaka ekapararaba yafandoriaka rekandaradada. Ni mwezi wangu wa kukumbukwa na Bwana, ni mwezi wangu wa kukumbukwa na Bwana. Mbingu zimenikumbuka, mbingu zimenikumbuka. Ikatadabaka sanda yanda kapariata rekadababasaka yanda kataranama ikaparadababa asande koria rekadababa esaparababa rakakakaka. Sema kwa jina la Yesu, natangaza ndani ya mwezi wa 8 nuru yangu inazuka, na kuangaza kwa jina la Yesu. Sema natangaza ndani ya mwezi wa 8 nuru yangu inapambazuka kama asubuhi kwa jina la Yesu. Natangaza ndani ya mwezi wa 8 hakuna giza litaniangusha, hakuna giza litaniweza kwa jina la Yesu. Ni mwezi wangu wa kuongezeka sana, ni mwezi wangu wa kuongezeka sana. Sema kwa jina la Yesu, kwa mujibu wa Mwanzo 17 mstari wa 2, Mwanzo 17 ule mstari wa 2, huu ni mwezi wangu wa kuzidishwa sana sana kwa jina la Yesu. Anasema Mungu akamwambia Ibrahimu, nitafanya agano nawe nami nitakuzidisha sana sana. Naingia kwenye agano na Bwana la kuzidishwa sana. Kiroho ninazidi, kiroho ninazidi, kiufahamu ninazidi, kimwili ninazidi, habari zangu zinazidi kwenda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natabiri kwa neno la Bwana yarandaka etandarababa asabababa rekadababa rakana mama. Yesu akawauliza, nilipokuwa pamoja nanyi, je, mlipungukiwa na chochote? Huu ni mwezi ambao hasitapungukiwa. Upako hautaisha, neema haitaisha, maombi hayataisha, neno halitaisha, ufunuo hautaisha. Hau ndio mwezi ambao natibwa visima vipya, natibwa visima vipya. Rakanda makanda raba iparada basanda nama yakandaranamaka. Huu ndio mwezi ambao macho yangu yatayaona maajabu kwenye neno kwa jina la Yesu. Hatabiria ukiro wako, nakataa kupoa, nakataa kupoa ndani ya mwezi wa 8, nakataa kupoa. Handabobosa rante babaka yantananaka herapaka. Mimi ndio yule mtoto aliyezidi kukua na kuongezeka nguvu rohoni kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Kwa mujibu wa Luka sura ya 1 mstari wa 80, mimi ninakuwa katika hekima na kimo, nikiongezeka nguvu rohoni katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, nguvu zangu za rohoni hazitapungua ndani ya mwezi wa 8. Nguvu ya kuomba haitapungua kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Luka sura ya 2 mstari wa 40 ni fungu langu kwa jina la Yesu. Ninaongezeka, ninaongezeka, ninakuwa na kuongezeka nguvu, ninaongezeka nguvu, ninaongezeka nguvu, ninaongezeka nguvu, ninaongezeka nguvu, ninaongezeka nguvu. Roho ya neema na kuomba ipo juu yangu ndani ya mwezi wa 8. Roho ya neema na kuomba ipo juu yangu mwezi wa 8. Mwezi wa 8 kwangu ni Zaburi 84 mstari wa 5 hadi wa 7. Anasema ya kwamba yantarababa, uendelea toka nguvu hata nguvu. Ni mwezi wangu wa kuendelea. Nitaona miujiza ambayo sijawahi kuiona, nitaona maajabu ambayo sijawahi kuyaona, nitaona ishara. Tabiria, tabiria, tabiria maisha yako. Na tabiri, Bwana atafanya ishara za kupita kawaida kwa mikono yangu. Rimanda kayaba esanda baba baba antara baba baka yataradada akanada baba. Ni mwezi wangu wa kufanya ishara mashuhuri kwa jina la Yesu. Huu ndio mwezi wangu. Waibrania 2:4 yakamama mama ekarada baba asaparanama. Anasema ya kwamba na Bwana akatenda kazi pamoja nao kwa ishara, kwa ajabu na kwa nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya roho. Rapaka Yatata etandararara, ishara zinanifuata, maajabu yananifuata maisha yangu ndani ya mwezi wa 8, huduma yangu ndani ya mwezi wa 8 ni ishara na maajabu na nguvu za namna nyingi na magawanyo ya roho kwa jina la Yesu. Bwana anakwenda pamoja nami kama inavyosema Marko 16 mstari wa 20 ya kwamba Bwana akaenda pamoja nao na akathibitisha neno lililokuwa likihubiriwa pamoja nao. E Bwana, e Bwana, e Bwana, huu ndio mwezi wa kuthibitisha neno la mtumishi wako baba yetu alilosema kwa habari ya Tanzania. Athibitisha, uthibitishaye neno la mtumishi wako na kuyafikiliza mashauri yake. Rakandaka antoriamaka rekapararara esananaka rakakaka asapapa rapwatakata eteteketepo rakapapapo abrakata etekepo rasaya etapakapa reketekapo yakatakapo radadasa asapapa ebrakapo rantakata. Hatabiri, hatabiri, tabiri, tabiri, hatabiria biashara yako, hatabiria huduma yako, hatabiria kazi yako. Huu ndio mwezi ambao nitawaona waziwazi malaika wa Bwana wakipanda na kushuka juu yangu na kwenye huduma kwa jina la Yesu. Mwezi huu malaika wa Bwana wafanikishao njia wametumwa mbele yangu, wanafanikisha kuanzia tarehe 1 hata tarehe 30 kwa jina la Yesu. Nasikia upako hapa, nasikia upako wa kutimiliza matamko haya. Hatabiri, tabiri, tabiri, hatabiri, tabiri, tabiri. Lazima nisikike mwezi wa 8. They must hear me, they must hear me. Watanisikia. Hakuna mpaka wa kunizuia, hakuna mpaka. Yeye ajaye kutoka juu, yu juu ya vyote. Niko juu ya magonjwa, niko juu ya adui zangu. Ndani ya mwezi wa 8 nipo juu ya uchawi, nipo juu ya uganga. Ndani yake na kwenda, ndani yake naishi, ndani yake na kuwa na uzima. Mandaka rakopatai shapeta parada rekapatapwa ekakapaya esandaraba rantana makapa yantabababa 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 ratatata ratatata. Mungu anamwambia Ezekieli, anamwambia Ezekieli, tabiri. Unavyoendelea kutabiri, nyama zinakuja, mifupa inakaribiana, mishipa inatokea. Wewe usiangalie inakuwa au haiwi, kazi yako ni kutabiri. Mungu akumwambia Ezekieli, utatabiri huku ukiwa unakusanya mifupa. Alimwambia tu tabiri. Prophesy, son of man, prophesy in the name of Jesus. Hatabiri kwa jina la Yesu. Unavyotabiri, wapo watu Mungu anawakusanya, anawaleta kwa ajili yako. Prophesy, prophesy. Wale watu walioweka hazina kwa ajili yangu, walioweka hazina kama walivyokuwa mamajusi, nawaita na hazina zao, nawaita na hazina zao. I shall not lack, sitapungukiwa, sitaishiwa, sitaishiwa. Oh my Lord, my God, sitaishiwa. I shall not lack, I shall not lack. Majani mabichi hayatapungua ndani yangu kwa ajili ya watu Mungu alionipa. The green pastures. Shapenamaka entadabababu rantakatwa. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata katika jina la Yesu.
Tukatabirie taifa la Tanzania. Rakababosata yandokoria baba basanda. Sema katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninalitabiria taifa la Tanzania kwa jina la Yesu, ndani ya mwaka wa 8, ndani ya mwezi wa 8, kwa jina la Yesu tunatangaza kila jambo lililotabiriwa na kinywa cha baba yetu na kinywa cha manabii wa kweli wa Mungu litokee kwa jina la Yesu, litokee kwa jina la Yesu. Tunafungua njia ya kutokea kwa mambo yote yaliyotabiriwa kwa jina la Yesu. Tanzania tunakutabiria kwa neno la Bwana, ndani ya mwezi huu wa 8 watu watauona uwezo wa Mungu wako, watu wataona uwezo wa Mungu ndani ya taifa hili katika jina la Yesu. Kwa mujibu wa Isaya 40 ule mstari wa 5, neno la Bwana linasema, na utukufu wa Bwana utaonekana na kila mwenye mwili. Tunatangaza kwa jina la Yesu, ndani ya mwezi wa 5 utukufu wa Bwana, ndani ya mwezi wa 8 utukufu wa Bwana utaonekana ndani ya taifa la Tanzania kwa kila mwenye mwili, watauona kwa jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Kwa mujibu wa Yohana sura ya 2 ule mstari wa 11, Yohana sura ya 2 ule mstari wa 11, na utukufu wa Bwana uonekane Tanzania katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu anaanza kutenda ishara mashuhuri ndani ya taifa hili kuanzia tarehe ya leo mpaka mwisho wa mwezi huu kwa jina la Yesu. Ishara mashuhuri zitakazodhihirisha utukufu wa Mungu katika jina la Yesu, zitakazodhihirisha utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu, Tanzania, majira yako ya kujiliwa yamefika kwa jina la Yesu, na mfalme wa utukufu anaingia ndani yako katika jina la Yesu. Tunatabiri kwa neno la Bwana ya kwamba Tanzania, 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 kwa jina la Yesu utakuwa kitovu cha uamsho kuanzia tarehe ya leo kwa jina la Yesu. Tanzania utakuwa mahali pa makimbilio kuanzia mwezi huu wa leo katika jina la Yesu. Tunakataa ajali, tunakataa ajali, ajali za angani tunazifunga kwa jina la Yesu. Ajali za ardhini tunazifunga kwa jina la Yesu. Ajali za baharini na ziwani na kwenye vyanzo vyote vya maji tunazifunga kwa jina la Yesu. Hakuna damu ya mwenye haki itakayomwagika ndani ya mwezi huu. Tunatangaza juu ya taifa la Tanzania ya kwamba mashauri ya wasio haki hayatafanikiwa, wala mikono yao haitapata kuyatimiza mapenzi yao kwa jina la Yesu. Ndani ya mwezi wa 8 Bwana ataonekana waziwazi akishughulika na kila ubaya wa wabaya kwa jina la Yesu. Sema tunatabiri kwa mujibu wa Zaburi sura ile ya 7 ule mstari wa 15 ya kwamba ubaya wa wabaya unakomeshwa ndani ya mwezi huu na wanatumbukia kwenye shimo walilolichimba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila shimo walilolichimba ndani ya Tanzania wanatumbukia wao, wanatumbukia wao ndani ya mwezi wa 7, ndani ya mwezi wa 8, ndani ya mwezi wa 8 katika jina la Yesu. Sema tena, tunatabiri kwa mujibu wa Zaburi sura ya 10 ule mstari wa 15. Tunatabiri kwa mujibu wa Zaburi sura ya 10 ule mstari wa 15 ya kwamba kila mkono wa udhalimu unavunjika kwa jina la Yesu, na Bwana anapatiliza mabaya juu ya wabaya kwa mamlaka ya jina la Yesu, na Bwana anapatiliza maovu juu ya waovu katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ndani ya mwezi wa 7, ndani ya mwezi wa 8, ndani ya mwezi wa 8, kila upinzani uliokuwa unainuka kinyume na kusudi la Bwana unaanguka, unaanguka, unaanguka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Rakaparabasandara mama. Nataka nikupe maandiko kama mawili. Sio tu kwamba tunatabiri hapa sasa. Tumwambie Bwana ndani ya mwezi huu ubaya wote wa wabaya ufichuliwe na waanguke kwa jina la Yesu.
Na waanguke kwa jina la Yesu. Anasema kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ya 12 mstari ule wa 14. Mhubiri sura ile ya 12. Mhubiri sura ile ya 12 ule mstari wa 14. Sando rabakanda rabasai. Anasema kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa nini baya. Sasa tumwambie Mungu neno hili litimie juu ya taifa la Tanzania, ya kwamba kila neno Mungu alilete hukumuni. Kuleta hukumuni maana yake kwanza lazima liwekwe wazi, pili lazima Mungu aliyetenda neno jema anastahili kulipwa ujira mwema, na aliyetenda neno baya anastahili kulipwa ujira mbaya. Kwa hiyo tumwambie Mungu ndani ya mwezi huu ukawe mwezi wa malipo juu ya waovu na juu ya watu wote waliowahi kutenda mema na wenye nia njema na taifa la Tanzania. Mungu awatendee mema ndani ya mwezi huu, lakini wale waovu wavune uovu wao kwa jina la Yesu. Wagalatia sura ya 6 ule mstari wa 9 anasema Mungu sio dhalimu, apandacho mtu atafanyeje? Atavuna. Kwa hiyo tumwambie Bwana mwezi huu awarudishie mavuno yao, waovu wavune mavuno yao ya uovu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anasema tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake. Sio tu hivyo, kuna mahali pengine anasema Mungu sio dhalimu, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu sio dhalimu. Hii hapa mstari wa 7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo wavune, wabaya wavune ubaya ndani ya mwezi huu, waharibikiwe. Lakini wale wote wema ambao wana nia njema na taifa la Tanzania, Mungu autumie mwezi huu kuwainua juu katika jina la Yesu. Uko tayari tuombe tena? Uko tayari tuombe tena? Mbona sasa usemi amina? Uko tayari tuombe tena? Niwekee pia Luka 17 mstari wa kwanza. Nadhani kuna kitu amekiongea pia pale. Luka 17 mstari wa kwanza. Anasema akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Mstari wa pili anasema ingemfaa zaidi mtu huyo afungiwe jiwe la kusagia shingoni akatupwe baharini kuliko kumkosesha mojawapo wa wadogo wao. Tena mstari wa 3, jilindeni kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe. Hebu tuende mstari wa 4, kuna kitu nilikuwa nakitafuta hapo. Okay, sawa. Nilikuwa nataka, kuna andiko pia hapo aliongelea kwamba hakuna jambo la siri litakalobakia siri. Mungu atayaleta yote hadharani. Atayaleta yote hadharani ili aweze kufanyeje? Kuyahukumu. Mwezi wa 8 ni mwezi wa hukumu. Mungu atakuwa na hukumu. Sema ni mwezi wa hukumu. Sema mwezi wa 8 ni mwezi wa hukumu. Mungu atakuwa na hukumu. Atakuwa na hukumu waovu kwa kuwalipa uovu wao, na atakuwa na hukumu wabaya kwa kuwalipa ubaya wao, na wale wema wote atakuwa anawalipa mema. Sema Bwana Yesu. Simama tena kwa miguu yako tumalizie kutabiria taifa letu la Tanzania kwenye eneo hilo, lakini pia tutabiri pia kwa habari ya kanisa. Tamka mazidisho, tamka maongezeko, tamka uponyaji, tamka ushindi, tamka uzima kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, ninatangaza kila waovu ndani ya taifa hili waliofanya uovu kwa muda mrefu, ndani ya mwezi huu uovu wao unakoma, uovu wao unakoma katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa tunatangaza, kuanzia tarehe ya leo tunairuhusu hukumu ya Mungu ianze kufanya kazi waziwazi. Wabaya wapigwe na mabaya, wema wapokee mema katika jina la Yesu. Tunaifungulia hasira ya Bwana juu ya waovu, tunaifungulia hasira ya Bwana juu ya wabaya kwa jina la Yesu. Ndani ya mwezi huu wa 8 wahukumiwe, wapigwe, walipwe ubaya wao kwa jina la Yesu. Walipwe kwa kipimo cha kujaa, cha kusukwasukwa, cha kushindiliwa, hata kumwagika kwa jina la Yesu. Walipwe kwa kipimo cha kujaa, cha kusukwasukwa, cha kushindiliwa, hata kumwagika kwa jina la Yesu. Tunatangaza
Ndani ya mwezi wa 8 wasiopaswa kuvuka kwenda miezi mingine hawatavuka kwa jina la Yesu. Na wale wote ambao Bwana anakusudi nao kusudi lake jema wavuke kwa jina la Yesu. Tunaomba ulinzi juu ya baba yetu, juu ya Masihi wa Bwana, juu ya watu wote wanaopenda mema na kutetea haki. Tunaombea ulinzi wa Mungu kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu iwafunike, damu ya Yesu iwafunike kila ambaye ameamua kusimama upande wa haki. Bwana Yesu, simama naye ndani ya mwezi wa 8 na uwaibishe, na uwaibishe wale wote wanaotafuta nafsi za wapenda haki kwa jina la Yesu. Ndani ya mwezi wa 8 tunayahukumu mambo ya sirini yaliyotendeka, yale mabaya au mazuri, tunayahukumu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunauleta kila ubaya wa wabaya hadharani kwa jina la Yesu. Tunauleta kila uovu wa waovu hadharani kwa jina la Yesu. Tunatangaza kule upande wa adui, wapigane wao kwa wao, wavurugane wao kwa wao, wapasuane wao kwa wao, wapishane wao kwa wao, waangushane wao kwa wao, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na mwezi wa 8 tunatangaza kuinuka kwa pembe ya Masihi wa Bwana kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa mujibu wa Zaburi 75 mstari wa 10, pembe za wasio haki ndani ya mwezi wa 8 zinakatwa, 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 na pembe za wenye haki zinainuka kwa jina la Yesu. Ndani ya mwezi wa 8 pembe za wasio haki zinafyekwa na pembe za wenye haki tunaziinua kwa jina la Yesu, tunaziinua kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu, wale wote wenye nia njema na taifa la Tanzania, e Bwana watangaze, e Bwana watambulishe, e Bwana wainue ndani ya mwezi wa 8, e Bwana walinde, e Bwana wasaidie ndani ya mwezi wa 8. Na wale wote wenye nia ovu, wana wa Ibilisi, ndani ya mwezi wa 8 wapigwe waziwazi, wapigwe waziwazi. Tunawang'oa walipojipanda, tunawachomoa walipojiweka. Chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu ndani ya mwezi wa 8 kwa jina la Yesu. Mema yanazaliwa Tanzania, mema yanazaliwa Tanzania. Sema tena katika jina la Yesu, tunatabiri kwa neno la Bwana ya kwamba mwezi wa 8 ni mwezi wetu wa kuongezeka kama kanisa. Tutaongezeka kiuchumi, tutaongezeka kiidadi, tutaongezeka kiushawishi, tutaongezeka kiroho kwa jina la Yesu. Habari zetu zitaenea kila mahali na maelfu atatukimbilia katika jina la Yesu. Ndani ya mwezi wa 8, ndani ya mwezi wa 8 kanisa linakuwa, kanisa linaongezeka. Ndani ya mwezi wa 8 kanisa linaongezeka. Tunaongezeka kwenye ishara, tunaongezeka kwenye unabii, tunaongezeka kwenye maajabu, tunaongezeka kwenye matendo makuu ya Mungu katika jina la Yesu. Bwana tunakushukuru. Asante Roho Mtakatifu. Baba tunakushukuru. Asante kwa ajili ya uzima. Asante kwa ajili ya maombi haya. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Hebu mshukuru Bwana sasa kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Mungu asante kwa mema yote ambayo umeyatabiri na ambayo yanatokea kwako ndani ya mwezi huu wa 8. Father, we give you glory. Tunakushukuru Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya baraka zote hizi na mema yote haya ambayo unakwenda kuyafanya kwenye maisha yetu na maisha ya kila mmoja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya uzima, tunakushukuru kwa ajili ya afya, tunakushukuru kwa ajili ya uchumi, tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi, tunakushukuru kwa ajili ya kibali, tunakushukuru kwa ajili ya neema, tunakushukuru kwa ajili ya ishara na maajabu. Tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya uwepo wako usioisha, usiopungua, usiokoma katika jina la Yesu. Wacha nitamke kitu. Inua tu mikono yako juu na ufungue moyo wako. Roho Mtakatifu, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba kila aliye mahali hapa, huu ni mwezi wako wa kuona wabaya wakihukumiwa waziwazi. Huu ni mwezi ambao utaona wabaya kuanzia kwenye maisha yako mtu mmoja mmoja, kwenye kanisa, kwenye taifa, wakihukumiwa
Kwa jina la Yesu. Sema amen. Kila wabaya waliokuwa wamejiinua kinyume na afya, kinyume na uchumi, kinyume na haki yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu ukaone wakihukumiwa waziwazi katika jina la Yesu. Huu ni mwezi wa kuona malipo ya wasio hakuwa haki, wakilipwa uovu wao, wakilipwa mabaya yao, wakilipwa matendo yao yasiyokuwa ya haki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndani ya mwezi huu nenda ukastawi katika jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Kuanzia leo njia yako imenyooshwa kwa jina la Yesu. Nasema kuanzia leo njia yako imenyooshwa katika jina la Yesu. Natamka kila cha kukuzuia kitakachojaribu kuinuka, ninakizuia kwa maombi haya na kwa mkono wa Bwana ulioko juu ya baba yetu katika jina la Yesu. Na kutangazia kibali kila unapokwenda katika jina la Yesu. Nasema tena kibali kila unapokwenda katika jina la Yesu. Huu ni mwezi ambao utasaidia wengi kwa sababu Mungu atakusaidia sana katika jina la Yesu. Huu ni mwezi ambao hutakaukiwa, hautaishiwa, na ninasikia Roho wa Bwana ananiambia mahitaji yako yatatimilizwa kiungu. Mahitaji yangu na ya kwako na ya kanisa na ya taifa yatatimilizwa kiungu katika jina la Yesu. Mwezi wa 8 ukaona utendaji wa kiungu kwenye kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu. Njia zako za kupata fedha na mapato Mungu anazitanua na kuziongeza kwa jina la Yesu. Nasema tena, Mungu anazitanua na kuziongeza kwa jina la Yesu. Huu ni mwezi ambao Bwana anakujilia na analijilia taifa kama alivyosema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwanzo 21 mstari wa kwanza anasema Bwana akamjilia Sara kama alivyonena. Mungu analijilia taifa la Tanzania na analijilia kanisa la ABC na ananijilia mimi na wewe na baba yetu kama alivyosema katika jina la Yesu. Hautakufa ndani ya mwezi huu kwa jina la Yesu. Hautazuiliwa kwa jina la Yesu. Hautakwama kwa jina la Yesu. Hautadhurika wala afya yako haitadhurika kwa jina la Yesu. Sema amen ya kwanza, amen ya pili, amen ya tatu, amen ya mwisho, amen. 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 Mungu akubariki sana. Tukutane hapa jioni kwa ajili ya maendelezo wa maombi. Amen.